Naam, habari za wakati huu na nikitumai mzima buheri wa afya kabisa. Nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV kwa sababu unatusupport na unatupatia kile ambacho sisi tunahitaji kutoka kwako. Lakini leo TZ Time Online TV tumepata bahati ya kuzungumza na moja kati ya waigizaji wakubwa kabisa maarufu hapa nchini, kipenzi cha watu, anajulikana kwa jina la Ahmed Ulotu maarufu Mzee Chilo. Tunayo mengi sana kuongea naye, la tunaomba tusikilize sana. Mzee, kwanza shikamoo bwana.
Marahaba, nashukuru sana.
Kwema kabisa. Mzee Chilo, ni mwaka wangapi huo katika tasnia?
Mwaka wa zaidi ya 20.
Mwaka wa 20. Miaka 20 ya Mzee Chilo katika uigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania. Wewe unaielezeaje miaka hiyo 20?
Ni maendeleo mazuri. Yeah, tumepiga hatua nyingi sana kwenye kamera, kwenye location, kwenye wasanii, tumepiga hatua nzuri sana. Yeah.
Lakini kunakuwa kuna vikwazo kwenye miaka 20 yote. Vikwazo gani hasa vilikuwa vinamkuta Mzee Chilo katika safari yake yote?
Kikazo kubwa kwanza ni mapato. Sisi waigizaji tunapunjwa sana na producers. Wale wenye filamu zao wanatupangia bei. Sisi tunakuwa hatuna usemi. Na saa nyingine inafika hadi hata ahadi ile hatimizi. Kwa hiyo sisi tunataka kama ni utetezi basi utetezi katika malipo yetu.
Utetezi huo mkubwa sana. Lakini miaka 20 imekuwa ni miaka mafanikio sana. Jina la Mzee Chilo limekuwa kubwa sana na ni moja kati ya wazee ambao watu wanawa appreciate sana, wanawatunza na kuwatukuza sana. Mafanikio makubwa sana ni yapi Mzee Chilo?
Ni kama hayo ulisema kwamba nimefahamika vizuri sana, nimeheshimika vizuri sana sehemu zote na kwa watu wengi kusema kweli. Hilo namshukuru Mungu sana kwamba nimepata bahati hiyo. Ndio.
Lakini Mzee Chilo ni moja kati ya watu ambao wanashiriki ama ni wanakiwasha katika tamthilia ile ya Uhuru na Gharama Zake. Tafsiri ya neno Uhuru na Gharama Zake kama imejificha fulani hivi, Mzee Chilo unaweza kutupatia kidogo, kwa sababu tumeambiwa Mzee Chilo bwana anayo mengi sana ya kuelezea kuhusiana na tamthilia ya Uhuru.
Uhuru na gharama zake ni kwamba kuna binti yeye alikuwa anataka uhuru, wazee wake wamruhusu aolewe na mtu anayetaka, aishi maisha anayotaka, lakini alisahau kwamba hivyo vitu wazungu wanasema vitamcost, vitamgharimu. Na bahati mbaya ni kwamba huyo kijana ambaye aliona kwamba ndio mpenzi wake kafika hadi kubadilisha dini yake, akaona huyu ndio maisha yangu. Lakini mwanadamu ni mwanadamu. Baada ya kumtajirisha yule kijana, baada ya kumfanya wa kwake, yule kijana akajiona sasa mimi nishakuwa tajiri, sasa mimi nina nafasi. Kwa hiyo akaanza kumgusa kidonda cha kwanza. Wewe ukitaka kugombana na mkeo mwambie nataka, ukitaka mkeo akuheshimu zaidi mwambie mimi nataka kuoa mke wa pili.
Ndio.
Au uonekane na mwanamke mwingine.
Heshima inaongezeka.
Alafu kumgeuka kwamba bwana hizi hela ni za kwangu, juhudi zangu sio za kwako. Hapo umemchanganya kabisa. Kwa hiyo akamchanganya sana yule binti, akajaribu kurudi tena, ikawa tena milango mingine imefungwa. Kwa hiyo ndio gharama zake zilimgharimu baada ya kuona kwamba wazee hawakuendelea, hawajui kitu. Yeah.
Lakini kuna umuhimu gani sana wa Uhuru na Gharama Zake? Tamthilia hii imekuwa kubwa sana na ni moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri sana, zinapendwa na mapokezi yake yamekuwa makubwa. Tamthilia ina umuhimu gani hasa katika jamii yetu ya Kitanzania?
Tamthilia umuhimu wake ni vitu vitatu. Cha kwanza ni kwamba ni fundisho. Ni burudani. Wakati huo ni kwamba unajifunza kitu, kwa sababu hakuwezi kuwa na tamthilia kweli ambayo haijamgusa mtu katika maisha yake. Yale ambayo yanafanywa mle ndio ambayo tunaishi nayo katika jamii yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo utamkuta mtu mmoja au mwingine tayari jambo lile limemgusa, akaona anataka alijue mwisho wake itakuwaje. Sababu utakuta kuna mwingine alishampata kama hayo, kuna mwingine pengine anaelekea kumpata, kwa hiyo anapata fundisho ndani yake.
Tamthilia ya Uhuru una Gharama Zake ina umuhimu gani katika jamii?
Ina muhimu kwa sababu inafundisha, inaelimisha na pia inagusa, inawatachi nyoyo nyingi za watu kuona kwamba yale mambo kumbe yapo kweli kwenye jamii na yanawagusa, wanaona kweli kweli haya yametendeka. Ndio.
Lakini tunaona siku hizi wasanii wakubwa kabisa na maarufu kabisa kama kina Hemedi Suleimani, kina Ahmed Uloto, Hashim Kambi. Siku hizi movies zimepungua sana, zile filamu ambazo tulikuwa tukiziona zamani, na wengi wamehamia huku kwenye ulimwengu wa series na tamthilia nyingi nyingi sana. Hii imekuwaje? Ni kushuka kwa filamu ama series ndo zinasoko sana?
Sio kushuka kwa filamu, ni kwamba sasa tunakwenda kwenye analog. Tunakwenda kwenye digital, tulitoka kwenye analog. Na soko sasa hivi linazungumzia kwenye tamthilia. TV station nyingi sana zilizoanzishwa wanataka tamthilia.
ili wapate watazamaji wengi, sababu movie inakuwa ni ya muda mfupi tu, lakini tamthilia ni ya kudumu. Sasa soko limeelekea huko, kwa wale production houses wale ambao wanatengeneza movie wakaona sasa waelekee huko. Hiyo ndio lengo lenyewe.
Tumepiga stori na waigizaji wakubwa, tumepiga stori na Hashim Kambi. Yeye tulimuuliza kitu ambacho Watanzania hawakifahamu kuhusu yeye, ametueleza mengi sana. Amecheza mpira, alishiriki katika mziki. Kwa Mzee Chilo, upande wako ukoje wewe katika vitu ambavyo sisi hatuvijui?
Mimi sina mengi kama ndugu yangu Bwana Hashim Kambi. Mimi nimewahi kuwa mfanyikazi serikali, mimi nimewahi kuwa mwalimu, mimi nimewahi kwenda kusoma Saudi Arabia Uislamu na ni mwalimu.
Mwalimu wa
Mwalimu wa kufundisha Uislamu.
kabisa.
Ndio. Mimi ni na mke mmoja na mtoto mmoja. Ya, haya ndio maisha yangu ambayo watu wa kawaida walikuwa hawajui. Na kabila langu ni Mchaga, Mkibosho.
Mkibosho.
Yes.
Sasa Mkibosho huyu kuna mambo ambayo yeye kama yeye binafsi anakuwa anayapenda sana katika jamii yake afanyike, lakini kuna vitu ambavyo yeye anavikemea na havipendi kabisa. Ni vitu gani hasa anavipenda na vitu gani hasa havipendi kutokana na tabia ya Mchaga huyu?
Mimi napenda mahusiano mazuri na watu, kuheshimiana, kusaidiana, kushirikiana katika mambo mazuri ni vitu navipenda sana. Mimi napenda nimheshimu mtu na yeye mtu aniheshimu. Tuwe na ukaribu zaidi wa heshima kuliko swala la pesa, swala la vyeo na kadhalika. Hivyo ni vitu ambavyo naviheshimu. Vitu navikemea ni kwamba uchafu.
Kabisa. Na hiyo ni sifa moja kati ya sifa ambazo mpenzi mtazamaji wa tztimeonlinetv, kama ulikuwa hujui, kati ya wasanii ama waigizaji wakubwa hapa nchini ambao wanaongozwa kwa usafi.
Uchafu.
Sifa hii tumeipata bwana kwa Mzee Chilo. Ehe.
Najitahidi kusema kweli kwamba nisiwe katika wale ambao wanajirahisisha kwa kutumia nafasi tulokuwa nazo kwa ajili ya kuwafuata, sababu utakamfuata yule binti ni binti ya mtu, ni dada wa mtu, ni mama mdogo wa mtu, ni shangazi wa mtu. Kwa hiyo fikiria hata wewe kugundua kwamba kuna mtu anafanya vitendo vichafu kwa mtu wako wa karibu, ni kitu ambacho utofurahi. Halafu kubwa zaidi ni kwamba ukishakuwa kioo cha jamii, ni kwamba watu wanakuangalia wewe unafanya nini. Sasa watu watakapoona tofauti alafu na wao wakafuata, kusema kweli utakuwa umewapoteza jamii. Na ndio vitu ambavyo navichukia na nivipiga vita. Na pia nawaambia vijana kwamba msipoteze muda wenu mwingi katika mambo machafu, mambo ya kunywa pombe, mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya umalaya, mambo ya club kila siku. Jaribu kutunza afya yako ambayo Mungu amekupa. Jaribu usilete kilema ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Kutokana na umaarufu wako, kutokana na pesa yako, haina maana kwamba wewe ujirahisishe kwa watu. Bado utakuwa mvulana vile vile, utakuwa jasiri vile vile kwa hali nzuri na afya yako itatunzika.
Lakini katika masuala mazima ya uigizaji, Ahmed Uloto ama Mzee Chilo, kuna vipande ambavyo akipewa yeye vinamfiti sana na anavipenda sana, lakini kipande gani ambacho ukipewa sini gani hutoweza kuifanya kabisa?
Siwezi kusema kwa sababu kusema kweli kuigiza kunategemea script inasemaje, ule mswada unasemaje. Kwa hiyo unapoitwa ndio unaelewa bwana, wewe sehemu yako ni hii. Sio swala kwamba mimi napenda hivi, napenda hivi, hapana. Inafuatana na mswada unasemaje pale. Yeah.
Tumeona kuna hapo katikati Bongo Movie ilikuwa imepanda sana kutokana na uwepo wa watu walikuwa maarufu na watu ambao walikuwa wanafanya sana kazi. Haimaanishi kwamba watu ambao wapo sasa hivi hawafanyi kazi, lakini tasnia inashuka sana. Lakini kuna kipindi inakuja inajitahidi, inajitahidi, inakuja inashuka tena. Hili tatizo ni nini hasa Mzee Chilo?
Ni changamoto kwa sababu kila kitu kina changamoto. Serikali ina changamoto, wizara zina changamoto, watu binafsi, family, kampuni, kila kitu. Na hata hivyo katika tasnia yetu kuna kuwa pia na changamoto, kuna kupanda na kushuka. Na nachosema mimi, siri kubwa ya mtu kuwa mwigizaji ambaye unaweza kuaminika, nidhamu. Uwe na nidhamu, utunze wakati, utunze muda wako, utunze afya yako, na pia uangalie unachotakiwa kufanya ni nini. Ile hisia ambayo inatakiwa pale, kuwa mkali, kucheka, kuwa mpole, kusema maneno fulani. Hilo ndio inafanya mtu kidogo ukawa umevutika. Na ustaa unakuja baada ya kuonekana mara nyingi. Sionekana mara nyingi baada ya watu kuona kwamba huyu anafaa kwenye kazi yangu, huyu anafaa kwenye kazi yangu. Na kingine ambacho inabidi tukilenge sana na ndio tumenyanyua ni kwamba wale waigizaji wa zamani hawakutanguliza hela mbele.
Wametanguliza kazi mbele kwa sababu walikuwa wanataka waonekane. Baada ya kuonekana ni kwamba hela zinakuja nyuma. Na ningeshauri pia kwa vijana wa sasa hivi pia wao wakazanie katika kufanya kazi kwanza, sio wakazanie katika kutaja mamilioni, maelfu na kadhalika. Wacha watu wajue, watu wajue uwezo wao, watu wajue hisia zao, watu wajue kwamba unafanya kiasi gani. Sasa kitakachozungumza ni kazi yake mtu, sio sura, sio hodari, sio vitu vingine, lakini ni kazi yako inasemaje pale. Yeah. Wote kwa wavulana na wasichana. Kama unaona kwa wasichana sio swala la shepu, swala la sura, hapana. Ni swala kwamba anafanya vipi kazi yake. Sababu wengine wanakuja kujulikana baada ya kuwa wamefanya kazi. Hawakuja kujulikana sababu ya shepu yake. Kwa bwana ana shepu yule, yule bwana unasema ana mzigo, hapana. Imekuja katika swala la kazi anayofanya. Kiasi ambacho mtu akisikia hivyo anakimbilia kwenda kuangalia atafanya nini leo. Ndio.
Lakini ulimwengu wa sasa hivi umekuwa mkubwa sana, umetanuka na teknolojia imeongezeka sana. Kuna vitu mzee Chilo alikuwa akitamani kuvifanya kwa kipindi hiko vimetimia, lakini kuna vitu vile ambavyo mzee Chilo katika malengo yako ulikuwa unatamani sana kuvifanya. Ni kipi ambacho ulikuwa unatamani kukifanya na hakijatimia, lakini upo katika njia ya kukitimiza?
Nilitamani sana kuwa mwigizaji wa kimataifa. Na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kufanya kazi ndani na nje. Nimepata fursa ya kwenda Ghana, nimepata fursa ya kwenda Sri Lanka, na pia kuna fursa nyingine ambayo sitaki kuisema mapema, nataka itoke. Kuna rafiki yangu mmoja, mtu wangu wa karibu sana, anaitwa Bwana Jamal Al-Hindu. Yeye aliwahi kuniambia, bwana, mimi mpaka nataka kushona suti ya kuona kwamba kuna siku utapewa Oscar. Sasa tuombe Mungu, Mungu ajalie nifanye movie ambayo itapelekwa kweli Marekani na nipate nobo ya Oscar.
Inshallah Mwenyezi Mungu atalijalia hilo kabisa kabisa.
Amina, amen.
Lakini mzee, tunapoenda kumalizia 2020 imefika, ni mwaka ambao tunaenda kufanya uchaguzi mkuu wa serikali hii ambayo ya awamu ya 5. Uongozi wa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli umeushuhudia miaka yote mitano. Unauzungumziaje wewe kama mzee Chilo?
Ni uongozi ambao hauna mfano. Ameleta maendeleo, ametatua mambo ambayo yalikuwa ni magumu, ya imewezekana. Madaraja, ndege, barabara, usafiri, vitu vingi sana. Tunamshukuru sana huyu bwana alipofanya. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha yeye kuwa na akili ambayo ni chap chap, anaweza kaamua tatizo hapo hapo. Na yeye saa zote yuko na wananchi. Ni mara chache kumsikia kweli kwamba huyu bwana amepumzika. Tumeona hata juzi pumzika pia amekwenda katika mbuga za wanyama, na kule amekwenda kufanya kazi, sio kwamba alikuwa amelala. Bwana mzee bwana kalala, hapana. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye amekubalika, yeye ni mtu ambaye hana mfano. Kwa hiyo mimi kwa niaba yao ningeomba kwamba wananchi inapofika kupiga kura tusisite, kwa sababu kinachozungumza ni kazi anayofanya. Nani hata kipofu anafahamu kazi anayofanya huyu bwana. Mapungufu ni machache sana, mapungufu ni binadamu, lazima anakuwa hivyo. Inajua amewakwaza watu wengine ambao walikuwa na dili zao, lakini wale watu wavumilie, hizo zitakuwa ni fursa. Ya, hizo ambazo uliona wao zimefungiwa zitakuwa ni fursa, watafute njia nyingine zilizokuwa halali, bila shaka watafanikiwa.
Kabisa kabisa mzee Chilo. Lakini swala la mwisho kabisa, tunaochukua sanaa ya muziki na sanaa ya filamu, zote ni sanaa mbili ambazo zinafanya vizuri kabisa hapo ulimwenguni na Tanzania kiujumla. Lakini tunauona muziki, msanii wa muziki anakuwa anafanya vitu vichache lakini kazi chache, lakini anakuwa na umaarufu mkubwa na anakuwa mkubwa sana kuliko msanii wa filamu ambaye anafanya shughuli nyingi, kazi nyingi sana, lakini umaarufu wake unaweza ukawa mkubwa lakini ukawa mdogo. Hii inakuwaga kwa sababu gani?
Sababu yake kubwa ni kwamba yule msanii wa mziki yeye kitu chake ni kwa hapo kwa hapo, umeelewa? Show watu wanamuona na show inafanyika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu wanaona kwenye show. Sasa yule lazima watu wanatamani kumuona sababu wanamuona live. Movie sisi mpaka itayarishwe, mpaka watafute waigizaji, costume, location na kadhalika. Na ile ni story. Sasa story kuna mtu mwingine anaweza kaipenda, mwingine asiipenda. Lakini utakapokuwa unaimba nyimbo ambazo watu wanazipenda, na tunajua Tanzania wanapenda nyimbo za mapenzi, utakuwa umewagusa watu wengi sana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo havifanani, kila mmoja kwenye field yake. Ndio bwana, ni kama polisi wa kawaida na polisi wa traffic. Sitetei mambo ya rushwa, lakini angalia hali zao zinakuwa ni nini tofauti sema ya.
Ndio.
Mzee Chilo, swala la kujibrandi mitandaoni, mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, kwako limekaa vipi?
Mimi sio hodari sana kwenye laini hizo, sio hodari sana, ingawa najitahidi ili nionekane kidogo kiuzeuzee, lakini kwa sababu inabidi kila wakati uwe kwenye simu. Sasa mimi kuwa kila wakati kwenye simu ni kitu ambacho sikiwezi.
Katika kumalizia, Mzee Chilo, vijana wa Tanzania ambao wanahitaji kufika sehemu ambapo wewe ulipo na vijana wengine ambao wanajishughulisha na shughuli nyingine, neno la mwisho, kwa sababu wanasema utu uzima dawa bwana. Tupate neno la mwisho kutoka kwa Mzee Chilo kwa vijana wote na kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Neno la mwisho ni kwamba kijana ambaye umeingia katika field hii, najua ukijibidiisha, ukiwa na nidhamu, ukaipenda kazi yako, utakuwa zaidi ya Mzee Chilo. Naamini hilo. Lakini kuwa na nidhamu, hii kazi ipende moyoni kwako, usitangulize hela mbele, tanguliza kazi mbele, jenga uhalisia. Na jaribu kumsikiza director wako, jaribu kumsikiza producer wako, jaribu kumsikiliza yule ambaye wa karibu yako. Usijifanye wewe kwamba unajua, hapana. Na wakati huo na nidhamu, ukitakiwa shooting saa fulani fika, costume fulani fika nayo, kazi imemalizika, sio katikati tu bwana bwana mimi sijisikii, mimi nataka niondoke, hapana. Usilete mariko. Na wale bahati nzuri kwamba wako juu lakini bado wanakuwa wazito, usifanye hivyo kwa sababu tayari vijana wako chini na wao pia wanataka kuja kwenye nafasi yako. Kwa hiyo kuwa na nidhamu kiasi ambacho wao washangae kwamba yule msanii mkubwa yule kafika nusu saa kabla. Msanii mkubwa yule hajachoka. Na ndio sifa aliyokuwa nayo marehemu Kanumba. Mimi nimewahi kufanya naye kazi filamu karibu ya 6. Hajachoka akifanya kazi.
Hapo kwa Kanumba hivi mzee, kwamba unakimisi kitu gani sana kwa Kanumba? Kitu gani unakimisi, unakikumbuka sana, unatamani kiendelee kuwepo mpaka sasa hivi kwa vijana wengine?
Ukaribu wake kwangu mimi binafsi, ni mtu ambaye alikuwa ananiheshimu, ni mtu ambaye alikuwa anataka kwamba nionekane, ndio maana akaweza kunitumia katika movie zake. Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana mzee kwa kupata muda wako, kwa kusaidia sisi tuweze kupata mawili matatu kujua kwako. Hii ni TZ Time Online TV na mimi naitwa Abdulaziz.
Na mimi nawashukuru sana kwa kumchagua mzee kuongea naye. Asanteni sana, Mola awabariki.
Tunashukuru sana mzee, kila la heri.
Asante sana.